Hujambo na karibu kwenye kipindi kingine cha Tukikuze Kiswahili ambapo tunaenda kuangazia tamthilia ya Bembea ya Maisha. Swali letu, eleza jinsi wahusika wamefadhiliwa katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Namna ambavyo wahusika mbalimbali wameweza kufadhiliwa katika hii tamthilia ya Bembea ya Maisha. Kwanza, tunaona kuwa Neema anagharamia matibabu ya mamake Sara. Sara anapokuwa mgonjwa, anapougua ugonjwa wa moyo, tunaona kuwa Yona hana pesa za kuweza kulipia matibabu ya mkewe Sara, na hivyo Neema anachukua hilo jukumu na kugharamia hayo matibabu. Neema anamfadhili Yona kwa kumtumia pesa za matibabu. Haya tunapata kuyajua kupitia kwa usemi wa Sara. Neema anamfadhili Asna kwa kumsomesha. Bunju anamsomesha Salome hadi anamaliza chuo kikuu na kupata first class honors. Neema na Bunju wanajengea Sara na Yona nyumba. Neema anawaajiria wazazi wake wafanyakazi. Katika mazungumzo baina ya Sara na Yona, Sara anamwambia Yona kuwa hata Neema ameweza kuwaajiria wafanyakazi. Japo wafanyakazi wenyewe wameweza kuacha kazi, tunajuzwa kuwa wa kwanza aliweza kuacha kazi kwa madai kuwa kazi yenyewe ama kazi yenyewe ni nyingi, na wa pili aliweza kuacha, walimfuta ama walimwachisha kazi wenyewe kwa vile hakuwa mwaminifu. Dina anaitikia wito wa Sara kumsaidia katika mapishi wakati ambapo Sara ni mgonjwa na hawezi kupika, ila Yona anataka chakula. Anapomtumia Dina salamu, Dina anaitikia wito huo na kuweza kufika nyumbani kwa Sara na kumsaidia katika mapishi. Bunju anamnunulia Neema gari. Bunju pia anagharamia matibabu ya Neema, na pia Bunju anamwokoa Neema anapopata ajali mbaya iliyomwacha hali mahututi.